Udondozi wa magazeti ambako nitakusomea yale yaliyopewa uzito wa juu na wahariri wa magazeti ambao tayari yako hapa mezani kwetu. Gazeti linaloanza nalo leo ni gwiji la habari Tanzania, Habari Leo, linaandika waziri atumbua mfuko wa korosho, abaini ufisadi, apiga stopu vigogo kujihusisha na miamala. Aya, habari nyingine nasema Askofu Kilaini apongeza fagia fagia ya Magufuli. Nyingine, Lukuvi apokewa kwa mabango Bunda. Mtanzania fikra ya kinifu, joto la miezi 12 ya 2016. Profesa Ndulu awapiku vigogo serikalini. Ya, Profesa Ndulu awapiku vigogo serikali ya Magufuli. Wengi wajawa na hofu ya kutumbuliwa. Habari ukurasa wa 4. Haya, baba wa Ben Saanane afunguka, asema anamhitaji mwanawe akiwa hai, amlaumu Mbowe. Zantel yadaiwa shilingi milioni 700 za pango. Rai nguvu ya hoja. Mukama anasema serikali ya JPM isijitenge na sekta binafsi. Kuna nukuu hapa, serikali inatakiwa kuiwezesha sekta binafsi pamoja na kuisimamia. Japani ilipiga hatua kubwa kupitia wizara yake ya biashara za nje na viwanda, yani Ministry of International Trade and Industry, MITI. Hata Korea Kusini ilikuwa na taasisi zake ambazo zilikuwa zinasimamia sekta binafsi. Mwisho wa kunukuu. Haya, Profesa Tibaijuka ashikilia msimamo wake. Msimamo gani? Habari ukurasa wa 3. Zanzibar Leo. Dr. Shein aipongeza AFDB. Hii ni benki ya maendeleo, ni benki ya maendeleo ya Afrika, yani Africa Development Bank. Haya, pichani anaonekana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akizungumza na mwakilishi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB Dr. Tonia Kandiero alipofika Ikulu mjini Unguja jana. Habari nyingine inasema Lema augua ghafla, kesi ya ahirishwa, sherehe za Christmas mwaka mpya kumkutia jela. Sauti ya Jamii Jambo Leo lenyewe linaandika utendaji, Mgeja amwombea msamaha Lowassa. Aya, kauli tano za JPM zilizotikisa 2016. Inawezekana tulizungumza kwa ujumla, lakini kumbe si wote wanakubali masharti kuhusu rushwa. Kutoa vitu vya upendeleo ni mojawapo kati ya vitu mambo yaliyoandikwa na gazeti hili. Pichani ndugu akiwa wamelizunguka kaburi baada ya marehemu Andrea Ngaga kuzikwa pamoja na kondoo, huku kuzikwa na kondoo na kuku mweusi katika kijiji cha Mbigili wilaya ya Kilolo mkoani Iringa jana. Picha ndogo ni mganga wa jadi Galasiano Nyenza kulia akiwa na kurugenzi Ngaga mtoto wa marehemu. Picha na Francis Godwin. Tukio lilitokea huko Iringa. Haya, mtu azikwa na kuku kondoo ni Iringa huko. Nye. Haya, Uhuru ukweli daima. Ufisadi Zantel, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Haya, mfuko wa polisi yaendelea kumsaka msaidizi wa Mbowe, amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Unibeni saa 8. Sauti ya Watu Tanzania Daima. Lema augua ghafla selo, ashindwa kufika mahakamani kusikiliza kesi zinazomkabili. Haya, polisi inasema hatujui aliko Ben Saanane. Haya, moto wa Lowassa washika kasi, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Pichani waziri mkuu wa zamani na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Edward Lowassa akasalimiana na wanachama wa chama hicho eneo la Tumbi manispaa ya Tabora jana, waliovamia eneo hilo ambako alikuwa na mkutano wa ndani. Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linasema polisi wamchunguza msaidizi wa Mbowe ni kutokana na kupotea kwake katika mazingira ya kutatanisha. Wachunguza pia vifo vya watu 7 waliofungwa kwenye sandarusi Ruvu. Kesi ya Lissu ya udikteta uchwara ya nguruma Dar es Salaam. Mgeja anasema Lowassa amefungwa kifungo cha kisiasa. Daily News.
Daily News zenyewe linaandika mfuko wa wakfu wa kuendeleza zao la korosho CIDTF watumbuliwa. Waziri mwenye dhamana ya kilimo, ufuga mifugo na uvuvi Dr. Charles Tizeba amechukua hatua hiyo ya kusimamisha shughuli zote za mfuko huo kufuatia tuhuma kadhaa ikiwemo hujuma dhidi ya maendeleo ya zao hilo la biashara. Haya, kuna habari nyingine hapa kuhusiana na kuzuiwa kwa biashara ya usafirishaji wa nyama hai kwa miaka mitatu. Kuna inasema uamuzi wa serikali wa kuzuia biashara ya usafirishaji wa nyama hai kwa miaka mitatu unabaki pale pale. Huo ni ufafanuzi uliotolewa na waziri mwenye dhamana hiyo Profesa Jumanne Maghembe. Kuna nukuu hapa katika picha yake hapa chini, kuna nukuu hapa inasema, jamani, uamuzi huo ni wa serikali, si wangu mimi Magembe, mimi ni msimamizi tu. Yani kwa maneno mengine kusema jamani, mnanionea tu bure jamani. Uamuzi ni wa serikali huu. Haya, pichani wanaonekana washitiri wakiwa katika mitaa ya Kongo na Agre jana wakiangalia bidhaa mbalimbali, yakiwa ni maandalizi ya Christmas na mwaka mpya. Lakini kuna habari hapa kubwa, lakini si kwa ukubwa sana kutokana na mpangilio ulivyo wa mhariri wa gazeti hili. Inaandika mengi yaibuka kuhusiana na mwili wa mtu aliyechomwa na kuuawa huko Moshi. Amefahamika mtu huyo kuwa ni Steven Kimario anayetuhumiwa kuuawa na dada yake kwa ushirika na shemeji yake. Ripoti za mwili huo zimesababisha minong'ono kwa huenda ulikuwa ni wa yule mchambuzi wa sera na tafiti wa Chadema Ben Saanane ambaye afahamiki aliko kwa takribani mwezi sasa, na ikafahamika kwamba mwili huo ni wa Steven Kimario. Tuende michezo. Michezo, habari kubwa kabisa inasema Yanga kuanza na Ngaya. Hii ni ya Komoro katika hatua awali ya michuano ya soka Afrika. Azam yenyewe imeepa hatua hiyo na itaanza na mzunguko wa kwanza. Haya, pichani wachezaji wa Yanga kutoka kushoto, Thabani Kamusoko, Godfrey Mwashiuya, Haruna Niyonzima wakijifua katika mazoezi uwanja wa Uhuru Dar es Salaam baada ya kuhitimisha mgomo wa siku mbili kuhusiana na kutolipwa salari zao. Haya, Simba Yanga, habari nyingine chini ya picha pale, Simba Yanga imo pia Azam zaonywa kuhusiana na matumizi ya wachezaji wa kigeni wasio na vibali vya kufanyia kazi ama kuishi nchini. Majira, Simba Yanga wapewa kibano, wamo pia wa Azam kisa mapro, ndo wale nilokusomea kwenye gazeti ile la Kiingereza lililopita. Haya, Yanga wamaliza mgomo. Haya, Draxler aikataa Arsenal, Julian Draxler huyo. Haya, Tanzania Daima linaandika mapro wa waponza vigogo Yanga Simba waonja joto ya jiwe, uhamiaji waonywa kutowatumia hadi pale dash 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 dash. Uhuru, serikali yawapiga stop mapro, Rwandamina apewa masharti. Aya, Yaya anogewa Man City, Fellaini atimkia Italia, Lukaku kuifilisi Everton. Jambo Leo, vigogo Yanga Simba mbaroni ni kutokana na makocha wachezaji wao kukosa vibali. Yanga mambo safi, Lioni aidi kipigo. Kipisi hapa kijamaa kinasema nilifikiri kuna wahamiaji haramu tu, kumbe kuna wachezaji haramu pia. Kipisi kijamaa hiki bwana. Zanzibar Leo, wachezaji wasitisha mgomo Yanga sababu JKU kutemwa Mapinduzi Cup zabainishwa. Rai Sport lenyewe linaandika mabadiliko FIFA kuvuruga uchaguzi mkuu TFF. Haya, uchafu wa NFF unavyoitia aibu Nigeria. NFF ni shirikisho la soka la Nigeria. Mtanzania, uhamiaji wazitikisa Simba Yanga Azam, wachezaji makocha wapigwa stop. Haya, Yanga yakabidhiwa Wakomoro Afrika. Kibonzo chetu leo kinasemaje? Jamaa wawili wanaongea, anaanza jamaa mwanzo anasema Jana ulilewa ukaleta fujo ba, anamwambia mwenzake. Mwenzake yule alielewa na kuleta fujo ba, anajibu itabidi uninunulie bia nyingine. Ehe, jamaa anaendelea, bia za nini sasa na ukilewa unaleta fujo? Jamaa anajibu za kulaani kitendo hicho. Safi kabisa. Haya, Habari Leo, Yanga yapewa Wakomoro. Haya, uhamiaji yazuia wachezaji Simba. Haya, Spoti Leo. Spoti Leo lenyewe linaandika Yanga kiulaini ratiba kafu, wachezaji wamaliza mgomo, wapiga mazoezi ya kufa mtu. Arsenal na simulizi zile zile muda ule ule. Amo Ibrahim anakwambia Simba Sports Club watafurahi kila mechi na tupia. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili. Yaya Toure atamania.